Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jewel Complex na TRM. Mita 50 utakuwa umefika kanisani. Naye Jumanne na Jumatano tunaanzaga na huduma, na nitakuwa na wiki iliyopita sikuweza kufanya ukombozi, lakini nitakuwa na ukombozi wiki hii. Kuja mapema na Mungu aende kukubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ningeomba kabla nianze kuleta neno la Bwana, ningeambia watu wetu tafadhali tuzidi kuombea nchi yetu, tuombee kule kuna kiangazi, tuombee mambo ya maajali, tuombee mambo ya mioto, tukatae katika jina la Yesu Kristo. Na tena ningeomba watu wale wako na chakula, tafadhali kama uko na uga, kama uko na chakula, jaribu kuleta kile kanisa iko karibu, upeleke chakula, ipelekewe wale wanakufa na njaa upande wa Baringo na upande wa Turkana. Hata hapa kanisani nimeambia wale wako na chakula walete, na tutapeleka pande moja, either Turkana au Baringo, tupelekee wale watu wapate kitu ya kukula. Tafadhali angalia mwenzako wakati unakula na unakunywa, kumbuka yule hajakula, ni kwa sababu hata wewe siku moja utakumbukwa na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambaye nilikuwa nimehubiri kuhusu damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iko na uwezo na iko na nguvu. Inapotawala katika maisha yako, mapepo na uchawi inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Leo tunaongea about the blood of Jesus. Ambia mwenzako about the blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Sema tunaongea juu ya damu ya Yesu Kristo. Na hii mambo ya damu imekuwa ikisumbua watu sana. Biblia inasema mahali kuna mwago damu kuna agano. Mahali yote kumemwagwa damu kuna there is a covenant. Na hapo mbeleni kabla Yesu Kristo akuje, watu walikuwa wanatoa kondoo. Na ujue wakati ule ilikuwa wakati wa sheria, wakati wa Musa. Watu walikuwa, mtu akifanya dhambi, mbuzi inachinjwa, damu inamwagwa ndio iondoe dhambi. Lakini zile dhambi haikufanya waingie katika utakatifu. Biblia inasema hata wale wote ambazo walitolewa hizo mbuzi, hakuna hata moja alifanywa mwenye haki, kwa sababu ile damu ya kondoo, ya mbuzi na ng'ombe haiwezi ikakufanya mwenye haki. Mnichike, haiwezi ikakufanya uwe mwenye haki. Na lakini walifanya hayo kwa sababu kulikuwa na sheria, na ilikuwa sheria ya watu waweze kuogopa dhambi. Ni kama sisi wakati wa kitambo tukiwa watoto wadogo, kuna zile ambazo wazazi wetu mambo walikuwa wameweka, na ile mambo walikuwa wameweka ilikuwa inatuzuia au inatuwekea kiwango fulani hatungeweza kupita. Au ni uongo? Eh? Wengine mmezaliwa Nairobi hamjui. Tulikuwa tunaambiwa mambo mengi, na ulikuwa unaambiwa ukikuta mahali pengine, tuseme kwa mfano mtu ameenda choo, ukimwaga mate kutoka hapo koo inafanya nini? Inapotea. Mlikuwa hivyo. Kuna tumambo kadhaa. Kama umeokoka na unajua Kristo, hakuna damu ingine itakayemwagwa isipokuwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hizi zingine zote, iwe unaambiwa utachinjiwa mbuzi, imewekwa kwa barabara teuruke, ate ndio sijui uondolewe dhahu, ate sijui dhahu gani? Hakuna. Only the blood of Jesus.
Jesus.
Damu zingine zote, iwe ni ya mbuzi, iwe ni ya nguruwe, iwe ni ya paka, iwe ni ya simba, iwe ni ya ndovu, haiwezi ikabadilisha maisha yako. Ile damu iko na uwezo na iko na nguvu.
Yes.
Ile damu tunaita inatuponya.
Hey.
Ile damu inaondoa uchawi na uganga.
Yes.
Ile damu inaondoa mapepo. Ni damu ya Yesu Kristo peke yake.
Yes. Yes. Hey.
Na usidanganywe na mtu. Hata wao wanatoa makafara, mwishowe wanamalizia kanisa. Wakati mtu anazeeka anasikia kukufa, anakimbia wapi?
Kanisa.
Kwa sababu anajua mwisho wa kila jambo ni kanisa. Na ninakuambia juzi, hakuna mchawi na muganga anaweza kujizika. Na kama ulisikia uniambie, wote wanakimbilia pasta, na pasta anaitishaga damu ya Yesu Kristo.
Hey. Ndio.
Mnanipata?
Ndio.
Kwa sababu watu wamebadilishwa mawazo. Wazee wazima wanabadilishwa mawazo. Unabadilishwa mawazo, unaambiwa pana, Ndio kwa sababu kwenyu ndio hii mambo inawakura, hii majini inawakura, lazima mtoe busi. Ile damu mnatoa ya busi mnachinja, hamtolei Mungu, hamtolei Roho Mtakatifu, mnatolea mababu ya manyanya zako na maguka, na ndio inawasumbua zaidi. Lazima tuwashane na hizo
Kafara.
kafara. Nisomee kitabu cha Kutoka 12:12, nisomee.
Kitabu cha Kutoka 12, tuanzie mstari wa 12.
Yes. Mstari wa 12. Soma.
Neno la Mungu linasema hivi: usiku huo
Usiku huo
nitapita katika nchi ya Misri.
nitapita. Hapa ni Mungu na alikuwa ameambia malaika wake watapita katika nchi ya, ni wakati Waisraeli walikuwa wameshikwa mateka na Mungu alikuwa tayari kukomboa Waisraeli. Kwa hivyo akasema atapita usiku, alafu
Nitapita katika nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, watu kwa wanyama. Nitaiadhibu miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Basi ile damu itakuwa ishara yenu ya kuonyesha nyumba mtakamokuwa, nami nitakapoiona hiyo damu.
Basi Very good. Hapa Mungu alikuwa ameongea na Waisraeli na akawaambia kwamba katika kila mlango ya Mhibrania lazima wapake damu. Ndio wakati Mungu atakapokuwa anatembea usiku na malaika wake, akienda akiua wa Misri, akienda apate kuna damu pale na aone huu mlango umepakwa damu, alikuwa malaika anajua hii mlango ni ya Muhibrania, kwa hivyo hakuna Muhibrania angekufa. Lakini ile milango haiko imepakwa damu, malaika walikuwa wanaingia wanaangamiza wa Misri. Nataka kusema siku ya leo, sisi ambaye tumeokoka, sisi tunajua tuko na Mungu wetu, tukikubali damu ya mwana kondoo, na hiyo damu tupakwa ndani ya uso yetu, tuweko alama ya Yesu.
Yes. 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 Yes.
Wakati malaika wa Mungu atatembea kuangamiza maadui wetu na wakute damu iko hapa, hakuna siku tutamalizwa.
Yes. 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 Yes.
Ambia mwenzako unahitaji alama.
Unahitaji alama.
Amwambia unahitaji alama.
Unahitaji alama. Yes.
Hakuna kitu kingine tulipatiwa isipokuwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Hata kama unaweza kwenda kama wazimu, ukiingia kwa gari damu ya Yesu, ukitoka kwa nyumba damu ya Yesu, ukiingia kwa mto damu ya Yesu, ukiosha vyombo damu ya Yesu, ukivaa nguo damu ya Yesu, ukivaa kitambaa damu ya Yesu, ukivaa kiatu damu ya Yesu, ukivaa shati damu ya Yesu.
Yes. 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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Sema damu,
Damu ya Yesu.
sema the blood of Jesus.
The blood of Jesus.
Wacha niwaambie leo, tukitaka mapepo isituguze, tukitaka uchawi isituguze, weka damu ya Yesu karibu.
Yes. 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 Hey.
Haleluya!
Hallelujah.
Sema damu ya Yesu, the blood of Jesus.
Damu ya Yesu. The blood of Jesus.
Jesus.
Si ya pusi. Sema damu.
Damu.
Na mtu asikuambia mnasumbuaga Yesu. Nani alikuambia Yesu anasumbuliwa na mtu? Nani alisema? Biblia inasema niiteni nitaitika.
Yes.
Alisema amechoka, msiniite nimechoka.
Hapana.
Mungu anataka choo. Mungu anataka bathroom. Mungu anakuwaga smart day by day.
Day.
Na hapakagi mafuta. Mungu anakaaga kwa kiti ya enzi. Ndivyo Biblia inasema. Malaika watakatifu wanashindaka hapo wamemzingira.
Yes.
Na damu ya Yesu ijakauka.
Oh. Yes.
Sema damu ya Yesu ijakauka. Damu ya Yesu ijakauka.
Haijakauka.
Damu ya Yesu haijakauka.
Haijakauka.
Kama ilikauka yao, yetu ijakauka.
Yes.
Sema yangu ijakauka.
Yangu haijakauka.
Yule hataki damu ni yule aliingia huko. Eh? Unajua mtu akiingia huko hawezi taja damu. Juu kama kuna kitu shetani anaogopa, hata kuzimu leo. Wacha nikuambie, unaona leo ninaongea juu ya damu. Saa hii huko kuzimu mapepo inatetemeka hivi kwa sababu inasikia Jesus Winner kumetajwa the power of the blood.
Yes. Yes.
Sema nguvu ya damu ya Yesu.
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 Na ujue ukitaja hivyo, hata nywele zako, hata nguo zako, hata viatu yako, hata mchaka yako ilipelekwa kwa mganga, na tunataja damu.
Hey.
Lazima wataashiria.
Yes.
Shetani hawezi gusa damu ya Yesu.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawezi gusa.
Hawezi gusa.
Nakwambia leo, kama shetani akigusa damu ya Yesu ataokoka. Nirudie tena. Shetani akigusa damu ya Yesu ataokoka.
Yes.
Na ukitaka mzuri, hiyo nguo yako kila asubuhi ukivaa unaipaka damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Shetani akigusa ataokoka.
Yes. Yes.
Nasema hivyo kwa nini? Wale wakora walikuwa msalabani, walikuwa pamoja na Yesu.
Yes. Ndio.
Yesu alipopigwa mkuki, damu ikaruka, ikagusa mkora moja.
Yes. Yes. Yes.
Mkora akasema, wewe ni mwana wa Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Yes. Eh.
Mkora iliguza mkora, akasikia, oh, kuna kitu imenibadilisha. Akamwambia, mimi hata kama wengine wamesema wewe ni mkora, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Na ukifika mbinguni ufanye nini?
Unikumbuke.
Unikumbuke.
Yes.
Hata hii nywele mnavaaga, wacha kwenda kwa saluni unanunua kinywele na hujui kile kinywele kilitoka, na pengine kilinunuliwa ni kia mchawi na mtu ya majini, na unakimbia kufanya kicha. Ukifika usiku unaona mapepo ikikunyoka, kumbe ni ya uchawi. Ukishika hiyo nywele itakase kwa damu ya Yesu, itakase kabisa kabla ifike kwa kichwa, itakase.
Yes. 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 Damu ya Yesu.
Ujaona? Acha. Kuna vitu unavaaga hata maombi inaisha. Umeshajua hivyo? Kuna nguo unavaaga, hujaisikia hivyo? Na usingizi unakaa tu unaanza kulala kama mtu amedungwa shida na usingizi. Hata nono likisoma. Na kumbe unaona nguo ni mzuri. Kabla uvae kitu, itisha damu ya Yesu.
Yes.
Haleluya!
The blood.
Itisha damu ya Yesu.
Yes.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ukipakwa alama ya Yesu, hata ukitembea hakuna mganga atakuweza.
Amen.
Hata mkikaa na mtu wako hapo na ako na mapepo hatakuweza, kwa sababu uliitisha damu, na kwa sababu uko na damu ya Yesu, akikugusa hivyo ataka kukuroga, anasikia damu iko hapo, anatoroka kwa hiyo kiti, hawezi kaa hapo, hawezi vumilia hapo.
Amen. Yes. Yes. Hey. Yes.
Lazima tuitishe nguvu ya damu ya Yesu, lakini lazima damu ya Yesu ifanye kazi.
Yes. Yes.
Sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Na ukiona mtu asemi ni wa devil worshiper. Ukiona mtu afungui mdomo ujue ni wa huko. Hebu rudia tena.
Damu ya Yesu.
Na ukiongea unaangalia jirani yako, muangalie mzuri. Itisha damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie arudie.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Blood of Jesus.
Mwambie hatutoi kafara.
Hatutoi kafara.
Hatutoi kondoo tena.
Hatutoi kondoo tena.
Hatutoi mbuzi tena.
Hatutoi mbuzi tena.
Kuna damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Mtazamaji wangu, mtoto ambaye nataka nikurudishiwe tena kwa sababu alikuja hapa mwaka wa 2016 na tulikuwa tumemwombea, amepelekwa mahospitali mingi na alikuwa imesemekana hawezi akaona na macho yake tena, na tukamwombea na akaanza kuona polepole. Sasa anajua mpaka nguo, anaona mzuri, na hii ni kazi ya Mungu, si kazi ya mwanadamu. Na naamini ya kwamba Mungu anaweza fanya jambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya, kwa sababu yeye ndiye jana, leo na hata milele.
Haleluya.
Hallelujah.
Nipungie mkono kama waniona katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kunaye Mungu hapa asiyeshindwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuleta ushuhuda kutoka Moyale.
Haleluya.
Amen.
Wale walikuwa hapa waliniona na mtoto kipofu ambaye alikuwa haoni. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Lakini sasa asubuhi ya leo nashuhudia kusema ya kwamba kunaye Mungu katika Jesus Winner. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Nisaidie kupungia Bwana Yesu mkono. Nisaidie kushukuru Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Ni kwa kuwa amenitendea asubuhi ya leo. Niko hapa kusema nimeuona mkono wa Bwana. Niko hapa kuhimiza mama aliyelilia Mungu kwa muda mrefu, akaona kana kwamba Mungu amechelewa. Mungu wetu anaweza. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Nilijifungua huyu mtoto akiwa kipofu, nikawa nimezunguka sana, nikaenda kwa Lions Hospital, wakaniambia kwamba haiwezekani, wakanituma katika hospitali ya Kenyatta. Kwenda pale Kenyatta, walipomwingisha wakamwangalia, waliniambia haiwezekani kwamba huyu mtoto hawezi akaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise be to the name of the living Master.
Amen.
King Jesus, praise the name of the living God.
Amen.
Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Namshukuru Bwana sana ni kwa kuwa tulivunjika moyo pamoja na mume wangu, tukajiuliza sasa tutaenda wapi? Tumeenda Lions, tumeenda Kenyatta, tumepokea habari ya kushusha mioyo yetu. Hapo ndipo tuliadvisiwa twende Kikuyu Hospital. Tulipoenda pale Kikuyu walimweka kwa theater, na walipomweka kwa theater walisema watamfanyia operation. Lakini jambo la ajabu ni kwamba walipomweka katika ile theater walishindwa kumfanyia chochote, wakatutolea mtoto wetu na wakatuadvise suluhisho ambalo wanaweza kutupa ni kwamba wanaweza kututuma India. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliposema watatutuma India, tulijiangalia tukajiona hatuna uwezo wa kufika India, kifedha hatuna na hatuna lingine, lakini tukajua kunaye Mungu asiyeshindwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawa mimi ninashiriki Moyale na nikapigia mchungaji wangu akanielekeza, akaniambia enda Jesus Winner headquarters katika kanisa, na ninaamini Mungu ataonekana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nilipokuja hapa ilikuwa siku ya Wednesday, siku ya huduma. Namshukuru Bwana, mchungaji aliweza kutuombea na akaniambia kwamba utakanyanga haya madhabahu siku moja kushuhudia. Ndani ya moyo wangu, haleluya.
Amen.
Ndani ya moyo wangu nilikuwa na uoga, nijiuliza itakuwaje? Nanyonyesha mtoto hanioni, macho yake yote ni white. Sijui kama naruhusiwa nionyeshe picha yake moja niko naye iweze kumulikwa.
Onyesha, onyesha.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina.
Piga makofi mazuri. Kuja.
Fadhili zako ni za milele, amina.
Inaweza onekana, hebu sium.
Sijui kama kamera inaweza mulika. Ningependa ushuhuda huu ukafikie mataifa. Yesu Kristo anaweza. Mulete katika hiki kisima.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Mtoto alikuwa hivyo.
Hallelujah. Yes.
Alikuwa hivyo, alikuwa white.
Yes.
Akizaliwa hakuwa na zile za black.
Hakuwa na hiyo black part hata kidogo.
Kanisa nafikiri mnaweza tazama hapo ndio muone ukuu wa Jehova.
Hallelujah.
Siupigie Yesu makofi mazuri jameni.
Hallelujah. Hallelujah.
Shangilia Yesu na makofi.
Hallelujah.
Shangilia Yesu.
Oh, pokea sifa Baba.
Piga nduru.
Pokea heshima na mamlaka Baba.
Oh, hallelujah.
Oh, pokea utukufu. Ninashuhudia kusema ya kwamba Kristo Yesu anaweza. Praise be to the name of the Lord.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nimtendee nini huyu Yesu, bali nipige magoti niweze kumshukuru. Sijui nimwambie nini baba yangu, ni kwa kuwa amenitendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah Jesus.
Sasa nataka tu prove tunaweza juaje anaona.
Amen. I came, nilikuja na vitu practical, ni kwa kuwa nimetoka mbali. Enda chukua. Enda chukua. Enda chukua. Si mnisaidie kumshangilia huyu Mungu. Hallelujah.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri.
Holy mashantarabayando. Hallelujah Jesus.
Hallelujah.
Yes Jesus.
Shangilia Yesu.
Oh, pokea sifa Baba.
Piga nduru.
Pokea heshima na mamlaka Baba.
Oh, hallelujah.
Oh, pokea utukufu Daddy. Niko hapa kukwambia kwamba nilichekelewa. Nikitembea na huyu mtoto ninaambiwa ya kwamba nimekula vitu vya watu. Ninaambiwa niko chini ya laana. Ninaambiwa kwamba nimetenda dhambi. Niko hapa kusema ya kwamba kunaye Mungu asiyeshindwa. Hata kama nilidharauliwa, Nilichekelewa, nimekuwa nikikumbusha Mungu ni kwa nini niyapitie haya. Akanikumbusha ya kwamba aliyatenda haya ndiposa jina lake likainuliwe. Jina lake lipewe sifa.
Oh, hallelujah.
Hakuna aliye kama yeye. Ningependa ujitie moyo na ujue ya kwamba mahali hapa ni kisima cha Bethsaida. Ukiingia mahali hapa huwezi ukatoka jinsi ulivyo.
Amen.
Nakumbuka mtumishi wa Mungu aliponitabiria, niliketi pale na nilichukua picha ya haya madhabahu. Niko naye kwa simu yangu. Kila wakati nikiomba nilikuwa naambia Bwana, haya madhabahu nitasimama lini nikashuhudie.
Yeah.
Na siku imefika na ni leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Na kutia moyo wewe ambaye umepitia shinda, unayeona kana kwamba Mungu hawezi. Niko hapa kukwambia kwamba kunaye Mungu asiyeshindwa.
Shika.
Kunaye Mungu anayeponya na vipofu. Kunaye Mungu anayeinua na wanyonge katika jina la Yesu Kristo. Nina ujasiri wa kusema ya kwamba nimemuona Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So mimi nimemuona Mungu, ni kwa kuwa hata singekubali kuajiri mfanyikazi, hakuna angeweza kukubali kunichungia huyu mtoto nikiwa kazini jangwani, nchi ambayo sio yangu, lakini nilisimama na Mungu wa Jesus Winner.
Amen. Amen.
Na ametukuka na ameinuliwa, na nena baraka za Bwana katika mtumishi wa Bwana.
Mungu akubariki sana.
Mungu amuinue na aweze kumbariki. Mbarikiwe sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Kama wanikumbuka nikupungie mkono, tumwambie Bwana apokee sifa.
Apokee sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa majina naitwa Helen, nimetoka Moyale, yule mama aliyekuwa na mtoto kipofu. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen. Amen.
Shangilia Bwana Yesu. Utukufu na heshima ni zake peke yake.
Amen.
Wacha nikwambie kwamba nimemuona Mungu mpendwa. Unapoingia katika hiki kisima ukiwa na tumaini la kumuona Mungu, ni lazima aweze kuonekana. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Haijalishi kama mti umekatwa na ukakosa tumaini. Ni kwamba utachipuka na utaweza kung'aa. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Ukiwa chini ya mafuta ya Jesus Winner, hata hali yako isononeke kiwango gani, ni lazima kuna kuchipuka na kuinuka tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Naacha kukuambia ya kwamba yawezekana kwake Yesu Kristo.
Ndio.
Haijalishi ni ugonjwa kiasi gani uko nao, haijalishi ni matatizo kiasi gani unayoyapitia, Mungu wa Jesus Winner anapokuwa juu yako, ukiwa chini ya haya mafuta, ni lazima kuna kuchipuka.
Anaweza.
Praise the name of the Lord Jesus.
Tushuhudie sasa.
Haijalishi, haijalishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona Mungu ni kwa kuwa yeye ni mwaminifu.
Ndio.
Nilikuja mahali hapa huyu mtoto akiwa na miezi 2, mtumishi wa Bwana akamuona na akaniambia kwamba kuna uwezekano wa kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya moyo wangu nilikuwa nauliza itawezekanaje, kwa kuwa ninapomtazama sioni tumaini. But nikajua ya kwamba niko chini ya mafuta ya Jesus Winner, ni lazima kuna kuchipuka kwa haya macho. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nilipokuja hapa nikaendelea kushiriki Jesus Winner Moyale, nikisikia tu jina Jesus Winner nilikuwa nakimbia mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikuhesabu hasara kwa ajili ya gharama, lakini nikamwambia Bwana anikumbuke, ni kwa kuwa pia nami namtumikia Moyale. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Asubuhi ya leo nimekuja all the way kushuhudia na kusema kwamba Mungu ameponya mtoto wetu.
Hey.
Sifa zote na shukrani zimrudie anapokalia kwenye kiti cha enzi. Sio kwa vile nilivyokamilika, sio kwa vile ninavyojulikana, lakini Bwana alitaka ajitukuze na maisha yangu.
Alizaliwa. Amen. Umesema alizaliwa kama haoni.
Huyu mtoto alizaliwa akiwa kipofu kabisa. Tukaenda Kenyatta wakaconfirm kwamba hawezi akaona. Lions they confirmed, Kikuyu wakaconfirm. There was a time walimweka kwa theater waone kama wanaweza kumsaidia, but wakamtoa tu, wakakaa naye for 1 hour, wakatutolea na wakatuambia kwamba hawana tumaini. Lakini nashukuru Mungu nikakumbuka ya kwamba kuna kanisa mahali hapa. Mtumishi wa Mungu wa Moyale akaniambia akuja. Nilipokuja ninashukuru Mungu ni kwa kuwa mtumishi alimuona na akaniambia kwamba huyu mtoto ataona.
Kupitia Roho wa Mungu.
Amen. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Praise the name of the Lord Jesus.
Hey.
Nisaidie kumshukuru Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi. Sifa na shukrani ziweze kumrudia.
Amen.
Nina ushuhuda ya kusema kwamba ninaamini hata shule ya kawaida atasoma kwa jina la Yesu.
Atasoma. Amen.
Kwa kuwa hakuna jambo halijui kwa sasa, anaweza kujaribu kuandika, na ninajua kwamba Mungu wetu wa Jesus Winner atatutetea.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Sasa anaona mama.
Saizi anaona neema.
Amen. Anaitwa nani? Neema.
Yeah.
Amen.
Naomba akaweza kushuhudia kwa utukufu wa jina la Bwana.
Aya.
Bwana sifiwe. Kwa majina naitwa Neema, nimeokoka na Mungu ameniponya macho
Amen. Hey.
na niko na wimbo.
Tuimbie.
Umeahidi ewe Bwana uniachi, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba, na mbarikiwe.
Hey. Amevaa huyu kijana amevaa, unaona amevaa nguo ya kala gani?
Red na blue.
Hey. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na huyu amevaa nini mama? Huyu. Huyu ako hapo mbele yako.
Amevaa color green.
Hey. Amen.
Praise the name of the Lord Jesus.
Hey.
Shangilia Bwana Yesu.
Hey.
Utukufu na heshima ni zake peke yake.
Hey, God bless you so much.
Kazi ya Mungu si kazi ya mwanadamu, na naamini ya kwamba Mungu anaweza fanya jambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya, kwa sababu yeye ndiye jana, leo na hata milele. Na tena nataka niseme hivi, ni wakati tuombee kanisa, mwili wa Kristo uweze kusimama, kwa sababu kila goti litapigwa mbele za Bwana, na tuzue majaji au wahukumu wa kuhukumu wengine, kwa sababu tukifika mbinguni tutahukumiwa. Yesu akasema, sijakuja ulimwengu kuhukumu, lakini neno langu litawahukumu. Kwa hivyo washa tuachie neno la Mungu na litakuja kutuhukumu katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka sasa niombe na wewe, na naamini Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naombea mtazamaji wangu Jehova. Kwanza Baba, naombea nchi yetu ya Kenya mfalme, kwa sababu hii mambo inafanyika, mambo ya calamity, mambo ya mioto, mambo ya vifo, mambo ya watu kujitoa uhai. Baba, tumeikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukombozi na ulinzi wako na neema zako juu ya nchi ya Kenya. Kila pepo, kila kafara imetolewa ili iangamize Kenya yetu, Baba, tumeikataa na tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wagonjwa, tunaombea wamama na watoto, tunaombea wale watoto hawana karo, tunaombea kila mmoja mahali alipo Jehova, hata wale wamefungwa magerezani tunawakabidhi mbele zako, ni kwa sababu wewe ni Mungu unatenda mema. Najua ya kwamba Baba unakubariki kila mmoja na ushindi na utukufu wako kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi tunaomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.